Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ya YouTube ambayo imebadilisha maisha ya watu wengi sana katika bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, lakini watu wengi ambao wanafahamu na kusikiliza lugha ya Kiswahili. Ni channel ambayo inakupa mafunzo na skills za maisha katika maeneo matano yafuatayo: katika malezi, ndoa, familia, mahusiano pamoja na maendeleo binafsi au personal development. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Kama huja subscribe channel hii ili uwe mmoja wa wanafamilia, basi bonyeza kitufe kilichoandika subscribe chekundu pale, basi utakuwa permanently umeshakuwa mmoja wa wanafamilia wa shughuli hii nzuri kabisa. Leo naomba unipe nafasi niweze kuzungumza na wewe topic inayohusu familia. Tabia nne za kina baba wasiotunza watoto wao. Tabia nne za kina baba wasiotunza watoto wao. Kwa miaka 24 25 ya kufanya counseling katika familia, mahusiano pamoja na ndoa, experience yangu ni kwamba wengi wanaolaumiwa kutokubeba majukumu yao katika familia ni wakina baba. Wengi wanaolaumiwa kutokusimama katika nafasi zao kwa kiasi kikubwa ni kina baba. Sio kwamba kina mama hawapo, wapo wengi, lakini hawawezi kuzidi idadi ya unamba ya kina baba. Na ndio maana mara nyingi wamama wanapush wenyewe kwa hali ngumu hivyo hivyo kuhakikisha watoto wanapiga hatua. Sasa ziko tabia nne za kina baba hawa ambao mara nyingi hujikuta hawatunzi watoto wao. Sasa kumbuka, sizungumzi baba aliyefariki, yani maana yake mtoto yuko yatima. Hapana, baba yupo, anaenda kazini, anaenda kwenye biashara, anaenda kwenye shughuli, anaamka asubuhi, lakini watoto hawatunzwi. Tabia ya kwanza, wababa wa namna hii wana matumizi ya hovyo. Wababa wa tabia hii wana tabia ya matumizi ya hovyo. Kuna uwezekano akawa anapata kipato lakini anavaa vitu vya gharama, ananunua vitu nje ya uwezo wake. Inawezekana anafanya kazi lakini anafanya matumizi tofauti na malengo, na matumizi yao yanawafanya wanashindwa kusave au kuwa na kipato cha kuweza kuwatunza watoto wao, labda kuwapeleka shule au kuwanunulia mahitaji au afya na vitu kama hivyo. Kwa factor ya kwanza kubwa, wengi wanaonekana wana matumizi ya hovyo, yani wana matumizi makubwa kuliko uwezo wao au matumizi yasiyo na mpango maalum. Lakini tabia ya pili, wengi walevi. Ulevi ni kati ya tabia ambayo ukianza kuendekeza inakukamata kama buibui anavyokamata mdudu. Inafyonza fedha zako, inafyonza personality yako, inakubadilishia marafiki, inakula muda wako ule ambao ungeweza kuwa na mke, ungeweza kuwa na mtoto na watoto wako, inakula kabisa. Na mwisho wa siku, kwa kula hivyo vitu inaweza ikaathiri pia hata utendaji wako katika biashara au katika kazi yako. Sasa automatically vitu hivi vyote vikishavamiwa, ni ngumu sana huyu mtu kupata muda wa kuwatunza watoto wake, kwa sababu anaendekeza pombe zaidi kuliko watu wake. Na wengi sana ambao wametelekeza familia zao, utakuja kugundua pombe ilikuwemo katika ramani yao. Tabia ya tatu ni watu wanaopenda sana wanawake. Wanapenda sana wanawake. Wanawake ni level ya pili ya vitu vinavyokula pesa ya mwanamume sana kuliko vitu vingine. Watalipia mtu ada watoto wake, kama mkuta mwanamke ana watoto, watalipia nyumba yake, watalipia mahitaji yake. Na asilimia kubwa ya hawa watu hawaji tu kwa mapenzi, wanakuja kwa sababu wanataka upkeep, wanataka pesa. Sasa ukishaanza kuchannel hela nyingi kwenda kwenye familia nyingine au kwenda kwa mwanamke mwingine au yeye na watoto wake au yeye na familia yake, definitely huwezi kupata uwezo wa kutosha wa kuweza kutunza watoto wako, kwa sababu ni kweli kabisa kwamba tabia ya wanawake inafanya wengi wanakuwa mafukara, wengi wanakuwa masikini. Lakini hata hujawa masikini, lakini kipato kikubwa kinaelekea kule ambako hapakutegemewa. Kwa hii ni tabia ya tatu ya wanaume au akina baba ambao hawatunzi watoto wao. Na tabia ya nne na ya mwisho, wengi ni watu wa kukwepa majukumu. Unakuta ana hela, unakuta ana kazi, unakuta ana elimu, ana shule yake. Ukimwangalia barabarani kwenye gari yake au kwenye daladala, unaona kabisa this is a responsible guy. Lakini ongea na mke wake, atakwambia Hatunzi watoto wake, hajui wamelipiwa lini ada, hajui wanatibiwaje, hajui wanakula nini asubuhi wakienda shule, lakini anataka aitwe baba na bado anakoroma kule nyumbani kama ni baba, lakini anakwepa majukumu yake. Kukwepa majukumu, naomba niwaambie jamani, ni tabia. So wako watu ambao hawana kipato kikubwa, lakini wana feel proud, wanajisikia vema kutunza familia zao. Kama una kipato hata kama ni kidogo, lakini you don't feel good, hujisikii furaha kutunza familia yako, una shida. Tabia hizi nne ni za akina baba wasiotunza watoto wao. Kama una tabia hii au una ndugu yako au mume wako ana tabia hii, mpe hii video, share naye, asikilize ili aone, afahamu kabisa kuna haja ya kubadilika, kwa sababu usipotunza watoto wako unatengeneza laana ya baadaye. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.